Nipo mimi Irene, nipo na Beatrice. Leo tutaendelea na mada inayohusu vijana wetu. Karibuni sana. Tumkaribishe Roho Mtakatifu, tuanze kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa ajili ya siku ya leo tena, siku yenye baraka. Asante kwa ajili ya nafasi uliyotupatia Mungu wa rehema mahali hapa. Tumekuja mbele zako Mungu wa rehema, Yesu Kristo, bado tupo na ajenda ya vijana wetu. Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, tunaomba nguvu yako, Roho yako Mtakatifu akawa mwalimu wetu katika eneo la kusoma neno, katika eneo pia la kuombea vijana wetu. Lakini Bwana Yesu, naomba tufungue masikio ya rohoni tusikie. Fungua vijana wetu masikio ya rohoni wasikie neno lako. Lakini sisi ni wanadamu, tunajua Mungu wa rehema, tumetenda dhambi, uturehemu Bwana. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya huyo anayemtazama. Ninatubu Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, katika eneo la uzao. Natubu katika eneo la vijana wetu. Mungu uturehemu Bwana. Bwana Yesu, tunakukaribisha kupitia Roho yako Mtakatifu, uanze nasi umalize nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibuni, karibu mtumishi kwa ajili ya kuendelea na mada yetu inayohusu vijana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami niendelee kuwakaribisha tena katika chumba cha siri. Neno letu ambalo tulipewa ili kutembea nalo katika huduma hii ni iweni watendaji wa neno, linatoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Watu wa Mungu, tunapofundishana, tunapoelekezana, tunapolisikia neno la Mungu tuwe waaminifu katika kulitenda, kwa sababu tusipolitenda neno tutajikuta ni kama wale watu wanaojiangalia kwenye kioo alafu baadaye wanasahau jinsi walivyo. Mungu atusaidie tuwe waaminifu katika kulitenda neno lake. Tunaendelea na mada yetu ya vijana. Somo letu la vijana linatoka kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9 hadi wa 11. Zaburi 119 mstari wa 9 hadi wa 11. Hapa nyuma tuliongelea kijana na usemi, kijana na mwenendo. Leo tutazungumzia mambo matatu ambayo ni kijana na upendo, kijana na imani, pamoja na kijana na usafi. Tunaanza na neno linalosema kijana na upendo. Tukiuzungumzia upendo, upendo ni tunda la Roho linalomtambulisha mtu aliyeokoka kuwa amezaliwa na Mungu. Tena linaonyesha kwamba huyu mtu amezaliwa mara ya pili. Tena ni mtu wa kumpenda Mungu na pia anawapenda watu wa Mungu. Kama tulivyoelewa kwamba upendo ni tunda la Roho, na tunajua kabisa upendo ndio tunda ambalo limetangulia kuwa la kwanza, upendo kama tunda la Roho. Na upendo huu tunauona ni upendo ambao Mungu mwenyewe ameudhihirisha kwenye maisha yetu, kwa sababu mwanzilishi wa upendo tunamuona kwamba ni Mungu mwenyewe. Hivyo upendo huu pia sio kwamba unabembelezwa kupenda, ni amri inayotoka kwa Mungu. Upendo ni amri, yani sio kwamba Mungu anakubembeleza upende. Ni amri ambayo imetoka kwa Mungu mwenyewe. Tukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza wa 7 hadi wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kama andiko linavyotuambia, Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu. Na ambaye anapenda anamjua Mungu, na asiyependa hamjui Mungu. Hatuna haja ya kutafuta sababu nyingi za kupenda. Yaani hili neno tu lilikuwa nilitoshe kutuweka kwenye eneo la watu kupenda. Upendo umekuwa mgumu sana nyakati hizi tulizo nazo. Upendo umekuwa wa mashaka, upendo umekuwa wa sababu, upendo umekuwa wa vitu ambavyo labda nampenda fulani kwa sababu ya hiki. Lakini kumbe kitu tunachotakiwa kukifanya hapa ni kupenda kwa sababu Mungu alitangulia kutupenda na akamtoa mwanaye Yesu Kristo atufie. Hivyo na sisi kupenda ni lazima. Eneo la upendo limekuwa gumu sana kwa watu wa Mungu. Leo tunaongea na vijana, kijana na upendo. Usipokuwa na upendo, utaishi maisha ya shida, utaishi maisha ya changamoto, utaishi maisha ya kujiona uko sawa lakini hauko sawa, kwa sababu kuna kitu umekiacha ambacho ni agizo lililotoka kwa Mungu. Tukisoma tena waraka wa Yohana wa kwanza 3:14. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:14. Maandiko yanasema, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Bwana asifiwe.
Amen. Naomba nikuulize swali hapa.
Jamaa,
Kwa mtazamaji, ukizungumzia habari ya upendo au habari ya kupendana, anaweza asijue habari ya kupendana kwa namna gani. Yaani upendo ni upendo ni
huu upendo ni upendo wa tunda la Roho linalomtambulisha mtu aliyeokoka kuwa amezaliwa na Mungu, tena mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mtu wa kumpenda Mungu, pia anawapenda watu wa Mungu. Huu upendo ni wa wewe uliyeokoka au hata hujaokoka, lakini unampenda Mungu na unawapenda watu wa Mungu.
ili nionyeshe kwamba nampenda Mungu na watu wajue kwamba huyu ana upendo, afu nampenda pia Mungu. Natakiwa niwe na tabia kama zipi?
Tabia za tunda la Roho ni unyenyekevu, upole, utii. Yaani kuna tabia uko nazo zinaonyesha kabisa kwamba huyu mtu ana kitu cha kimungu ndani yake. Kuna mtu ukimwangalia cha kimungu ukioni, unaona ujeuri, unaona ubabe. Hizo sio tabia za upendo wa tunda la Roho. Kwa hiyo tabia za tunda la Roho, za upendo wa tunda la Roho, unyenyekevu lazima upo, utii lazima upo, na upendo wenyewe ambao umebeba hilo tunda zingine ambazo zinafuatia. Upendo ni kila kitu katika maisha yetu. Ukiukataa upendo, umemkataa Mungu. Ina maana kama Mungu ndiye mwanzilishi wa upendo, kwa hiyo wewe ukiukataa upendo na kama hautadumu kwenye upendo, unakuwa umemkataa Mungu. Kwani Mungu ndiye chanzo cha upendo. Upendo upo wa aina nyingi. Upendo wa tunda la Roho unatuwezesha kuwapenda hata maadui zetu. Jamani, katika maisha tulionayo tuna maadui. Tuna maadui. Lakini upendo wa tunda la Roho unatuelekeza kuwapenda. Si kitu chepesi sana. Lakini sasa kama ni maelekezo ya Mungu lazima tuyafate. Bwana asifiwe. Kama ni maelekezo ya Mungu lazima tuyafate. Lakini sisi leo maelekezo ya Mungu hatuko nayo sana. Tumebaki sisi wenyewe kwa namna unavyotaka. Kwa hiyo mtu hapendi kwa sababu fulani alimfanyia hivi, mtu hataki kushuka kwa sababu fulani alimfanyia hivi. Amesahau kwamba Mungu kumtoa Yesu kilikuwa sio kitu kidogo. Ukirudi pale lazima utarudi kupenda. Lakini kama urudi pale utaona ni kitu cha kawaida na kitakutesa. Kwa sababu Mungu aliyeagiza kupendana hakuwa mjinga. Alikuwa na maana yake kubwa. Kwa sababu katika upendo ndo kuna kila kitu, na vitu vingi tutavipata kupitia tunapokuwa tumependa. Na kupenda pasipokuwa na masharti. Sababu kuna watu wengine wanapenda kwa sababu fulani atanisaidia hiki, nampenda kwa sababu hiyo. Fulani atanivusha kunitoa hatua moja kwenda nyingine, nampenda kwa sababu hiyo. No, upendo huu ni upendo usio na masharti. Ni upendo ambao wa kujiachia. Anakupenda, akupendi, wewe mpende. Sababu upendo ni agizo la Mungu na ni amri. Bwana asifiwe.
Amina. Kwa huyo ambaye hana upendo, unashauri afanye nini ili aweze kuwa upendo ndani yake? Mwingine yamkini alikuwa na Upendo, lakini kukatokea mahali akaumizwa sana, alafu akajikuta kwamba hana tena upendo, yamkini ni kwenye familia ama kwenye jamii ambayo inamzunguka, kuna mahali aliumizwa sana, akajikuta pia yani ana maumivu, hana tena upendo ndani yake. Mtu kama huyo anatakiwa afanyeje?
Yaani, kwa nini upendo uko hivi? Umeumizwa, hujaumizwa, hutaki kulichukua wewe kama, yaani sisi tunaishi maisha ya kimungu. Maelekezo ya maisha yetu yako kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo, kuna andiko linasema hata ukiwa na sababu ya kumlaumu ndugu yako, usamehe, usahau. Ina maana hata kama mtu kakuumiza, hauna sababu ya kuacha kupenda. Tunachotakiwa tujue kwamba sisi maisha yetu ni kupitia neno la Mungu. Hatuna maisha nje ya neno la Mungu. Ina maana wewe ukiamua kutopenda, umeamua wewe, lakini Mungu anakuelekeza urudi kwenye upendo. Upendo wa kibinadamu una mipaka. Ndo kama hivyo. Mtu amenikosea, kwa hiyo namchukia. Ila upendo wa Mungu hauna mipaka. Ndo unaotuwezesha kuwapenda hata wale wanaotuudhi. Maandiko yametuambia waombeeni, wabarikieni, wala msiwalaani. Kwa hiyo huu upendo lazima urudi kwenye neno. Neno linakuambiaje kuhusu upendo? Usiporudi kwenye neno utajikuta umejifunga mwenyewe au umejitoa nje ya kusudi la Mungu mwenyewe.
Hapo Wagalatia sura ya 6 mstari ule mmoja wa kwanza nasema, ndugu zangu, mtu akiathirika na katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho, mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Kajaribiwa.
Natamani mwambie mtazamaji, upole huo atakuwa na upole wa namna gani? Au roho, yani rohoni mtu anatakuwa rohoni ni mtu wa namna gani unapoambiwa anatakuwa umrejeshe kwa roho?
Upole wa umrejeshe kupitia neno la Mungu. Umrejeshe kupitia neno la Mungu. Yaani hatuna kupapasa kwingine. Hatuna. Ni kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu limetupa maelekezo. Limetupa maelekezo. Tuwe na upole. Kama hapa muda ungekuwa ni rafiki, tungeweza hata kuelezea hata tunda la Roho la kwanza mpaka la ngapi, la 9, kusudi tujue namna gani tunatakiwa kuenenda. Sema muda kwa vile si rafiki sana. Lakini upole ule ambao Mungu ametuelekeza tuwe nao, na sio upole wa unafiki. Kuna mtu mwingine unaweza kumkuta ni mpole wa hivi, lakini kumbe ajenda zake ni kubwa na ni nzito. Upole ule ambao Mungu anautaka, tumrejeze kupitia neno la Mungu kwamba maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Kwa hiyo akishatuambia hivyo lazima tutembee nayo. Tusiwe nje ya neno. Leo tumepata changamoto kubwa kwa sababu tumekuwa nje ya neno la Mungu. Tumefanya wenyewe. Ndio hiki kitu kinachotusumbua leo. Na atulipi mkazo, atulipi uimara, atulipi uthabiti neno la Mungu. Ndio maana leo tunajikuta yani mtu anaamua anavyotaka yeye. Lakini wewe hauishi maisha yako. Maisha yako yako kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo lazima uone kwamba neno la Mungu ndio msingi wa kila kitu. Hivyo likuongoze kutembea nalo katika kila hatua.
Wewe nimtie moyo huyo ambaye amevunjika moyo kwa ajili ya
Kuumizwa, kujeruhiwa,
kuumizwa, kwa ajili ya taarifa ngumu ama lugha ngumu ambazo zimetamkwa juu yako.
amekutana nazo.
Maandiko yanasema katika Zaburi, iko natafuta kwa Zaburi ya 69 mstari wa 20 nasema, laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia wala hakuna, na wa kunifariji wala sikumwona mtu.
Hakutokea.
Kwa wewe hapo utatafuta mwanadamu akufariji kutie moyo, hakuna. Nenda mbele za Bwana, piga magoti, omba toba, mwambie Mungu nimeumizwa.
Amina. Amina. Amina.
Yesu pekee ndo anayejua kutoa maumivu ndani ya mioyo yetu. Lakini yamkini kuna mahali ulikuwa na unamsaidia, unajua kuna mahali unakuta unajitoa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu yako.
Sana, sana.
Ukafikia mahali ukasikia maneno yakakuvunja moyo, ukajikuta ule upendo pia umepotea. Mimi naweza kusema katika safari yetu ya maisha tuna imani, tuna Mungu, lakini pia bado kuna shetani.
Yupo.
Shetani ni roho pia ambaye anaishi pia ndani ya wanadamu.
Yes.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yamkini umemwamini au umeishi naye kwa muda mrefu akaja kukuumiza kutegemea, kumbe ni shetani amepata mlango kumtumia, kutumia kinywa chake kikafanya nini? Kikaweza kutamka maneno magumu kikakuumiza.
Ndo maana kuna andiko linasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye. Yaani shetani anafanya kazi masaa 24 na afanyi kazi na miti wala mawe, anafanya kazi na watu kusudi turaruke. Sasa watu wa Mungu tusipokuwa na neema ya kuzijua hila za huyu shetani, tutalia asubuhi, mchana, jioni. Tukipata neema ya kujua, hata linalokuja utaliona kwamba huyu anataka kunitoa kwenye reli, siko tayari. Kwa hiyo unaidharau hicho kitu anachokileta kwako, unakikanyaga chini ili we usonge mbele. Lakini ukikaa umekikumbatia utajikuta Januari mpaka Disemba, Mama Irene aliniumiza, Irene alininenea maneno mabaya, Irene alikuwa kunifanya vile. Unalo umelibebelea, kumbe hujajua ni hila ya shetani anataka ikutoe kwenye reli. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuzijue hila zake ili tusiweze kupita humo.
Basi tumuombe Roho Mtakatifu basi akae ndani yetu apate kutukumbusha hata vile ambavyo tunavyofanya kwenye maisha yetu, msaada tunayetoa, tumtangulize kumwambia Mungu kabla ya kufikisha huo msaada ama huo upendo ambao unausikia ndani yako kwamba nitakuwa nifanye jambo fulani kwa fulani. Jaribu kumshirikisha Mungu kwanza, alafu ndipo uweze kufikisha huo ujumbe ama hiyo zawadi ambayo unatakiwa kuipeleka. Lakini pia katika eneo la familia au ndugu, marafiki, usisahau kwamba kuna muda kumbe natakiwa niombee familia yangu, nimwombee urafiki, niombee yani huu upendo ambao tuna, na rafiki yangu tunapendana. Chukua muda pia kuomba kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya juu ya upendo wenu ambao mpo mnapendana, kwa sababu usipoangalia katikati pale shetani atapata mlango, alafu shangaa unapata kuumia, unaanza kukumbuka vitu vingi ambavyo ulifanya kwa kipindi cha nyuma, unaanza kujutia, kumbe ni shetani alitaka kuwavurugisha katika ile eneo.
Niongezee hapo, mtumishi wa Mungu, wewe uliyepata neema ya kumjua Kristo au yeyote aliyepata neema ya kumjua Kristo, awe makini sana na vitu vidogo vidogo vinavyofuatilia maisha yake. Kama vile ulikuwa na rafiki yako, ukaja kusikia taarifa zako karibia zote ziko nje kupitia huyo rafiki yako, yaani wewe pale hautakiwi kukasirika. Ndo pale tunapokutana na andiko linalosema, lakini nawaambia, linatoka Luka 6:27 mpaka 28 na kitabu cha Warumi lipo. Anasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale wanao waonea ninyi. Sasa huyu alikuwa rafiki, ina maana mpaka amefanya mambo hayo amegeuka kuwa adui. Bado Mungu hajasema mchukie adui. Sijawahi kukutana na hilo andiko toka nimesoma Biblia. Shida yetu sisi tunajiamulia wenyewe. Mimi huwa nina kitu kimoja kwenye maisha yangu, niko hivi. Likitokea jambo ni kweli limeniumiza, sasa mimi kama mimi nina namna ninavyoweza kulichukua, lakini huwa nina swali langu, Mungu anasemaje? Mungu anasema nini na mimi kupitia hili? Nikirudi kuangalia Mungu ananiambia nini? Kama lilikuwa la kunikasirisha niondoke, nitabaki kwa sababu Mungu hajaniruhusu kuondoka.
Kuna mwingine anaweza akasema kwamba sasa najuaje kama Mungu anazungumza na mimi? Mungu anazungumzaje? Yani kwa mfano, yani sauti ya Mungu naisikiaje?
Sauti ya Mungu unaisikia kwa maeneo mbalimbali. Kwanza kwa kupitia ndoto, pili utulivu. Watu wa Mungu tukiwa watulivu, Mungu anasema na sisi sana. Na kuna time ya kuomba na sauti ya Mungu pia kwenye neno lake. Tunapofungua tu neno la Mungu, tayari unaongea na Mungu. Ina maana anaweza akakupa andiko ukashangaa, hili andiko mbona sijawahi kuliona? Kumbe Mungu alitaka kusema nawe kupitia hicho. Na anachokueleza Mungu anakuwa na maana na wewe, kuto kukupeleka kwenye kuharibikiwa.
Amen.
Shida ina
Taongezea kidogo hapo kwenye neno la Mungu kutoka Korinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Amina. Kwa hiyo majibu
Kumbe utulivu unatakiwa uwepo, afu Roho Mtakatifu.
ngoja nikwambie kitu kimoja Irene. Kuna muda tunaingia kwenye maombi kuomba. Mtu unaweza ukaomba Baba katika jina la Yesu, ukamaliza amen, umeondoka. Kumbe ulitakiwa uwe na utulivu pale, kwa sababu unamuomba Mungu na Mungu lazima afanye nini? Aseme na wewe, akusemeshe kitu. Lakini dakika hiyo hiyo umemaliza kuomba, umeondoka. Sasa Mungu anafika mahali anakutafuta, saa ngapi aseme na wewe? Saa ngapi? Yaani kwa sababu utulivu hatuna. Sasa turudi kwenye kutafuta namna tunavyoweza kutulia ili tumsikie Mungu. Ndio mwisho wa saa tunapoletewa ujumbe wa ndoto ni mara ya tatu Mungu amekutafuta kusema na wewe. Kwa hiyo ujumbe wa ndoto unakuja mara ya tatu. Kwa hiyo turudi kwenye eneo la utulivu. Watu wa Mungu tutulie. Wakati mwingine Mungu anatupa maelekezo mazuri, lakini sisi hatuko tayari kutulia ili tuyapokee. Na inawezekana ni kutoelewa, kutojua. Lakini nini tufanye? Tutafute bidii binafsi wewe na Mungu. Anaposema na wewe katika neno, unaweza kukuta kuna andiko linakwambia tulia.
Napata majibu pale kwa yani ulivyozungumza vile. Kwa maana huyu kijana atakuwa na maombi kama vile aina mbili. Kuna maombi ambayo atakuwa ni ya fire, moto kwa ajili ya kumkemea shetani.
Yes.
Kuna maombi ambayo atakuwa uende taratibu mbele za Bwana kwa utulivu kwa ajili ya kumuuliza Mungu kile kitu ambacho unatamani kujibiwa na Mungu.
Kusudi kabisa.
Yamkini mimi hapa labda nimechelewa, nikitolea mfano labda nimechelewa kuolewa. Sasa sijajua ni sababu gani ambao imenifanya nikachelewa. Yamkini kuna mahali nimefungwa, yamkini kuna mahali sijafungwa na chochote ila tabia zangu si nzuri. Kwa maana hiyo, ili uweze kupata majibu mazuri mbele za Bwana, hautakiwi kwenda na kelele. Yaani unatakiwa una utulivu kwa sababu unataka Mungu akusemeshe jambo.
Hapana. Yes.
Kuna mtu ambaye nilimwambia, hebu muulize Mungu, umwambie Mungu akuchunguze wewe ni mtu wa namna gani. Akasema, tukaomba, tuko tumeomba. Bahati nzuri Mungu akasema naye kupitia ndoto.
Amina.
Kulikuwa kuna jirani ambaye huwa wanazungumzia tabia ambazo sio nzuri nzuri, huwa yani hata yeye mwenyewe anajua fulani naye mzee. Katika ndoto akaonyeshwa jirani yuko mbele yake, na yeye anajiona amesimama eneo. Sauti ikamwambia, wewe unafanana kama huyo,
Ambaye ana tabia zile ambazo si njema.
si nzuri. Akaja akaniambia nimeota ndoto, kuna akanielezea mazingira yule mama, ati mbona Mungu ameniambia mimi nafanana kama huyo?
Yeah. Kama yule.
Nikamwambia kulikuwa kuna kitu kimoja ambacho nilitaka kukuambia, lakini kibinadamu usingeweza kuelewana. Ila ninachokuambia kabla hujaniambia chochote yule mama, cha kwanza sasa huyu mama ana mdomo, ana maneno mengi.
Yes.
Akasema ni kweli kabisa.
Yeah.
Nikamwambia na wewe una maneno mengi.
Ndo ulivyo.
Kwa hiyo hapo cha kufanya, fanya toba, mwambie Mungu akusamee, alafu badilisha mwenendo wako, kwa sababu Mungu amekwambia wewe uko kama yule.
Yes. Yule.
Kwa hiyo Yesu atusaidie. Nikasema huyu aliamua kuwa mtulivu, kumwambia Mungu aseme naye, amchunguze. Na Mungu akamchunguza akamwambia uko kama huyu.
Na mtumishi,
Na lazima alisikia kuumia kwa sababu sifa yule mama huwa si nzuri.
si, yani kwa Mungu hatufichi chochote, ila sisi huwa hatutaki kukubali kile ambacho Mungu ametuambia. Hatufichi, anayajua maisha yetu. Yaani anakujua. Kwenye Yeremia anasema kabla sijakuumba nalikujua, si ndio? Anatujua vizuri, kabla hajakuumba alikujua. Kwa hiyo usijifiche popote. Na anapokuonyesha huko kama yule mama, hata angekuwa ni wa namna gani, mchafu wa vipi, ina maana akakuonyesha anataka matengenezo. Vinginevyo asingekuonyesha. Asingekuonyesha.
Kwa hiyo Mungu awasaidie vijana wetu watambue mwenendo wa rohoni ni mwenendo wa namna gani, maisha ya mwilini ni maisha ya namna gani. Nataka kuambia wewe kijana, chochote kinapokuja katika hali ya mwili, huo una hakika kimeanzia rohoni.
Yes.
Yaani chochote kinapokuja katika hali ya mwili kimeanzia rohoni. Kama ni kibaya kimeanzia rohoni, kama ni kizuri kimeanzia rohoni. Sasa wewe pia utakuwa mtu wa rohoni, Mungu akusemeshe kabla cha Hakijafika mwilini.
Mwilini.
Sababu kama ni roho ya mauti yamkini imetumwa kwenye maisha yako, itaanzia rohoni. Unapoivunja au unapoibomoa haiwezi kutii.
Yeah.
Lakini pia yamkini ni magonjwa yanatuma ndani yako, kinaanza kutengenezwa rohoni pia sana, yani kinatengenezwa rohoni alafu mwilini kinatii. Roho Mtakatifu, ukiwa umeishi vizuri na Mungu wako hai, Mungu anakupa taarifa, angalia, kwa sababu yani Roho Mtakatifu anakupasha habari, iwe nzuri iwe mbaya, anakuambia.
Na lazima uipokee.
Nzuri, pokea kwa maombi.
Pokea ili uifanyie kazi.
Mbaya, futa kwa maombi. Lakini usipofuta inatii.
Inatembea na wewe.
Sasa ukuta kwamba mtu anaota nimepata ajali, ananyamaza, huifanyi kazi.
Ananyamaza kimya.
Kumbe Mungu anachokuambia roho ya ajali imeshategwa.
Inakuja.
Kwa hiyo unapoingia kuibomoa, sikia wewe roho ya mauti iliyotegwa juu yangu mimi Irene. Tatizo pia unapoomba unasema mimi. Hakuna mtu ambaye anaenda katika madhabahu ya nguvu za giza kukuroga ama kuchukua jina lako akaandika mimi.
Hakuna anayeitwa mimi pia.
Anaandika jina lako halisia. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana, jitaje wewe mwenyewe. Ninakuja mbele zako Yesu, mimi Irene ninakushukuru 1 2 3. Mimi Irene, ikiwa kuna mahali adui ameshikilia au amenichafua, Mungu na tubu, naomba rehema, lakini pia najitakasa mimi Irene kwa damu ya Yesu, naondoa kila roho iliyotumwa ndani yangu. Sasa usiseme mimi, sema mimi Irene. Najitaja jina langu kwa sababu wewe nitazama, sijui wewe unaitwa nani.
Amina. Basi.
Nitatamani kuongezea andiko pale kutoka Warumi sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 5 mpaka 9. Neno la Mungu linasema vile kuanzia mstari wa 5 mpaka 9, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Na Mungu anasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani, ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa sababu vijana wetu wengi wanaishi katika habari ya mwilini.
Yaani maelezo yako wazi. Maneno ya Mungu yako wazi kwetu. Tena hayana hata ugumu wa kusema nikatafute tuition ili nijue ili naenda nalo vipi. Yako wazi. Shida hatuna muda na Mungu.
Ndio maana Mungu anasema ukiishi maisha ya mwilini huwezi kumpendeza Mungu.
Sio rahisi.
Kumbe atakuwa, lakini maisha ya mwilini pia umeambiwa ni mauti.
Yes.
Lakini ukiishi maisha ya rohoni ni uzima na amani. Unaweza kujikuta kwamba ukaambiwa pia hapa mstari wa 8, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unavyoishi maisha ya mwilini huwezi kumpendeza Mungu, mambo yako yatakuwa ni ajabu ajabu.
Yeah. Yeah.
Ndio maana watu hawaogopi hata kutembea uchi barabarani, anajiona yuko kujionyesha viungo vyake vya mwili, anaona ni sifa, kumbe ni uadui, yani umetenganishwa.
Chafu mtupu.
Yani wewe sasa wewe unaishi mwilini, unawaza mambo mengine kabisa, hauwazi habari ya ukuu wa Mungu. Lakini amesema tusipokuwa na roho wa Kristo, si wa Kristo, au siwezi kuwa wa Kristo kwa sababu sina roho wa Kristo ndani yangu, au sina roho wa Mungu ndani yangu.
Wa Mungu ndani yetu.
Tukagundua kama huna roho wa Mungu ndani yako, kwa maana huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, huwezi kumwongelesha mtu kwa lugha nzuri ya kumponya.
Yeah. Sababu roho yeye hutusaidia. Roho yeye hutuelekeza.
Mtu ameumizwa, badala ukamtie moyo na wewe unazidi kumrarua.
Unamrarua.
Sasa na wewe amezidi, imani imeshuka. Una maneno makali makali ndani yako, huna utulivu kwa sababu huna roho wa Mungu.
Unaona mambo mengi. Roho wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu akusaidie wewe unanitazama, ukawe pia hata balozi mzuri basi kufundisha hata hao vijana wenzako ambaye unaona kabisa ndani yao au katika vinywa vyao adui ametawala kwenye kinywa, wanatamka maneno magumu, wana lugha ngumu ambaye haiwezi kumpendeza Mungu na wanadamu pia. Kwa hiyo ukiwa wewe ndo balozi mzuri sasa, utasababisha hata huyo akajua nini ya Kristo au nini maana ya Roho wa Mungu, akiwa anajua kabisa kumbe Roho wa Mungu ndio kiongozi katika maisha yangu, ndio anayesababisha kujua mimi kaomba, anayesababisha mimi kujua kupenda watu, anayesababisha mimi kusoma neno, anayesababisha basi mimi nikawa na maisha mazuri, kupendana na watu. Kuna kitu kitafanyika sana kwenye maisha.
Sana sana. Roho wa Mungu anatufunulia mengi. Lazima tumpe nafasi. Tusipompa nafasi tutajikuta tunafanya mambo ovyo ovyo na hayatatupa kupata mpenyo. Hapa tuna neno linatoka kitabu cha Mathayo 5:46. Mathayo 5:46. Nasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Kwa hiyo lazima tuwapende na wale ambao aidha wametujeruhi au wametufanya vyovyote ambavyo tumeumizwa kwao. Tuendelee kuwapenda. Na unapompenda ndio unampa wakati mgumu. Ukimchukia unaharibu mambo. Unaharibu mambo. Yaani hii ni tekniki kubwa tunatakiwa tuielewe. Yule anayekufanyia hiana wewe mpende. Usimchukie. Ukimchukia umeharibiana na we na Mungu wako. Mpende tu kusudi aendelee kupata shida. Kwenye Warumi kunasema wale watu wanaoleta changamoto kwenye maisha ya watu, yani unapompenda unampalia makaa kichwani pake. Kwa hiyo wewe mpende kusudi makaa yaendelee kumwakia. Sasa unaposema namchukia, umejitenga na Mungu. Upendo ndio tunda kuu kama nilivyotangulia kusema, linalobeba yote. Ni upendo unaokuwezesha kuwa na amani, kustahimili majaribu na mabaya. Maisha tulionayo yana mambo mengi, kuna mambo magumu, ukilisikia unahisi kama vile unataka hata kudondoka. Lakini huu upendo unatujalia, unatusaidia, unatuwezesha kustahimili majaribu na mambo magumu tunayokutana nayo. Ni mtu kujipima katika upendo huu. Kijana upo? Kama haupo, tafuta namna unavyoweza kuwepo, ni kwa faida yako. Yaani usipokuwa kwenye huu upendo kijana, utajikuta unajitia moyo ila bado hauta.
Ukiwa hamna upendo ndani yake, ndio maana unakuta anamuua mwenzake pasipo huruma, ndani yake hauna upendo.
Yeah.
Kama unavyosikia mtu unakuta na mkaba wa mwenzake ambaye anaendesha pikipiki, yeye anathamini kuchukua pikipiki, lakini thamani ya uhai wa mtu hathamini, anaona ni heri nimuue, lakini anaenda kuiba na anaona ngoja niue. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo, ina maana ndani yake hakuna upendo, hakuna roho wa Mungu ndani yake, hakuna kitu chochote kile ambacho kinahusu, yani hakuna hofu kwa kifupi, yani hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu amsaidie huyu kijana ambaye yamkini ana tabia kama hizo, sifa hizo ambazo tumezitaja. Roho Mtakatifu akusaidie utoke huko, mtafute Mungu, tafuta uso wa Bwana, nenda kanisani. Yaani naamini kabisa eneo la kuabudu kwako, yaani kuna eneo la kuabudu kanisani. Unajua kanisa, unajua kama wewe ni Mluteri, kama wewe ni Romani, kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni, nenda ukatafute uso wa Bwana. Naamini kuna uongozi, kuna viongozi ambao wako hapo kanisani, kuna mchungaji wako, kuna shehe wako, akuongoze basi hata toba, yani kwa ile dhambi unahisi ndani yako ipo inafukuta, useme kweli, omba toba na Mungu pia akusameni. Naamini utaenenda katika mwenendo mzuri wa hofu ya Mungu, utatenda tena dhambi.
Amina. Unajua Mungu atusaidie. Eneo la upendo ni pana sana na lina maelekezo mengi, ila ni vile tu muda nao haujawahi kutupenda, muda huwa unatukatili sana. Lakini nimalizie kwa kusema kwenye eneo la upendo, kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 14, maandiko yanasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, kwani ndio kifungo cha ukamilifu. Yaani upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Kwa hiyo tunaambiwa tujivike upendo. Hakuna kitu kingine tunachoweza kufanya kikatuweka vizuri kama upendo hatuna. Kwa hiyo watu wa Mungu, turudi kwenye upendo. Tupendane. Tupendane. Na tukipendana tutamuona Mungu akifanya mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Namtafuta kijana hapa, ameubeba upendo, anauishi au alishaumwaga? Je, unafikiri uko sawa katika hali hiyo ulionayo ya kuacha upendo? Hebu rudi, tafuta wapi ulipo koroga, ulipoharibu, ili urudi kwa Mungu. Yuda 1:21 anasema, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkimngojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristu hata mpate uzima wa milele. Kumbe tusipojilinda katika upendo wa Mungu, na kuendelea kuzingojea rehema za Bwana, hatuwezi kupata uzima wa milele. Kwa hiyo upendo ni una package kubwa sana. Mungu atusaidie kutembea nao.
Amina.
Tunaenda kwenye jambo lingine la nne ambalo nasema kijana na imani. Kijana na imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia. Na imani ni tendo ambalo kila aliyeumbwa na Mungu lazima aishi umo. Tumeambiwa katika maandiko kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Hivyo lazima imani yetu kwa Mungu iwe kubwa au izidi. Iwe kubwa au ifanye nini? Izidi. Ebrania 11 mstari wa 6 tunaambiwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaiona imani kama ni fumbo. Imani kama ni fumbo. Tusipokuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo vijana, haya mambo matano yashikeni sana, yashikeni sana. Kitabu cha Yuda 1:3 maandiko matakatifu yanasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hii imani sio tumepewa kama urembo. Imani tumepewa ili itende kazi. Kama huku kwenye maandiko kunavyosema, imani pasipo matendo imekufa. Imani ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mtu anayeamini au mtu aliyemjua Mungu. Maandiko yanatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Je, leo tuko kwenye imani? Imani yetu je, iko kwa huyu Yesu Kristo? Imani yetu iko imekaa vizuri? Inatuwezesha kupambanua? Yuda huyo huyo 1:20 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo imani yetu lazima ijengwe kwenye misingi ya Mungu mwenyewe. Tuamini katika Mungu, tuamini katika haya ambayo ametuelekeza, ambayo ametufundisha. Na tukienda kwenye Ebrania 3:12, maandiko yanasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Ina maana usipokuwa umeamini, utakuwa umejitenga na Mungu. Imani ni kila kitu katika maisha ya mtu anayeamini.
Amina. Basi kwa kutokana na muda wetu leo tuishie hapa na tuingie kwenye maombi. Kijana, tunaingia kwenye maombi. Jitafute, ombe toba mbele za Bwana, mwambie Mungu akutengeneze kwa upya. Kila mtu anajua asiri ya maisha yake. Kwa hiyo twende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuko mbele zako Yesu Kristo, si watoto wako, tulikuwa tuna mada ya vijana. Umesema nasi, umesema na vijana wako pia Bwana, ninakushukuru sana. Lakini kama unavyojua sisi ni wanadamu na vijana wetu ni wanadamu, wametenda dhambi. Kila mmoja anajua mahali alikokukosea. Nami nimekuja mbele zako na kijana huyu amekuja mbele zako. Natubu nikiomba rehema Yesu Kristo kwa ajili ya kijana huyu wa kike. Natubu nikiomba rehema kwa ajili ya kijana huyu wa kiume. Natubu kwa ajili ya tabia ambazo ziko ndani yake, tabia ambazo zimeumiza watu. Natubu kwa ajili ya roho ya wizi ambayo iko ndani yake. Natubu kwa ajili ya roho ya uharibifu, roho ambaye Yesu Kristo amekosa upendo ndani yake. Mungu msaidie, mtengeneze kwa upya, mfinyange kwa upya, achilia upendo ndani yake. Akiwa na upendo hataweza tena kuua. Akiwa na upendo hataweza kuumiza wengine. Akiwa na upendo atapenda na familia yake. Yesu mfinyange kwa upya, achilia upendo ndani yake, ndani ya huyo kijana. Sante Bwana Yesu kwa sababu unamjua hata kabla hajatoka katika tumbo la mama yake ulikuwa unamjua. Kama ulivyosema katika maandiko yako katika Yeremia, umesema ulimtakasa kabla hajatoka tumboni. Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini utakaso uliisha kutokana na tabia yake. Yamkini kuna mahali ameenda akakuchukiza wewe Bwana. Yesu, ninatubu kwa ajili yake. Natubu Mungu wa rehema kwa ajili ya maisha yanayoishi. Maisha yanaishi hayakupendezi kabisa.
Natubu Mungu wa rehema katika jina la Yesu. Lakini Mungu wa rehema, yamkini mwingine ufahamu wake umebebwa kwa miaka mingi, ufahamu wake umebebwa, kuna roho za uharibifu zimetumwa ndani yake pasipo mwenyewe kujielewa. Nami naachilia damu ya Yesu Kristo. Huyo kijana kokote ufahamu wake ulikopelekwa, Yesu, tunatuma malaika zako wakarudisha huo ufahamu wake. Ikiwa ufahamu kwa kwenye makaburi, tunauchimbua huo ufahamu kwenye makaburi, tunaurudisha Yesu kwenye ufahamu wake, tunaurudisha kwenye kinywa chake, tunarudisha kwenye hilo jina ambalo limechafuliwa, tunarudisha hilo jina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa mauti ambayo imetumwa kwa huyo kijana. Sikia wewe mauti uliotuma kwa huyo kijana, ninakuvua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu. Kuna huyo amekata tamaa, moyo wake umevunjika, akaona hana cha kufanya tena, ila Mungu wa mbinguni unaweza kumfinyanga kwa upya, unaweza kujenga imani yake kwa upya, unaweza kutengeneza maisha yake kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Kuna mama na yeye anaomba kwa ajili ya kijana wake, amepotea, hayupo. Yesu, ninaomba Yesu Kristo kwa ajili ya kijana wake, mrudishe tena kiimani, mrudishe Mungu rehema nyumbani kwenye familia, mrudishe Yesu Kristo, akamsemeshe kokote alipo, ukamsemeshe. Kuna huyu pombe zimemmeza, anaishi tu kwenye habari ya vilabu, akipata fedha anaenda tu kwenye pombe. Yesu, mrudishe ufahamu wake, ondoa hiyo roho ya ulevi ndani yake, ondoa hiyo roho ya uwizi ndani yake, ondoa hiyo roho ya uharibifu, roho ya uzinzi, iondoe ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini kuna huyu roho ya kudharauliwa imetumwa ndani yake, chochote anachokifanya haonekani, ni roho ya kudharauliwa imetumwa ndani yake na tawala, kila mmoja anamdharau. Yesu, ninaachilia nguvu yako Bwana, ondoa hiyo vazi, ondoa hilo vazi la kudharauliwa ndani ya huyu kijana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya kucheleweshwa katika eneo la maendeleo, Yesu natubu, naomba rehema kokote ulikotamka jina lako ukalifungia kwenye ugumu, kwenye giza, wakatamka asiendelee kwenye uchumi wake ama kwenye maisha yake. Yesu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninafuta huo ugumu, nafuta hilo giza. Bwana Yesu, ili jina nalijua. Bwana Yesu, ninakutuma kwa nguvu zako, kwa uwepo wako, ukapate Mungu kumeinua kijana kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna wengine wameshikwa ufahamu, haelewi wafanye kitu gani. Tunafunga ufahamu kwa mamlaka jina la Yesu. Tunarudisha ufahamu kwa kote tulikopelekwa, tunaurudisha. Kinywa chake tunakirudisha. Mwingine amewekewa maneno mabaya kwenye kinywa, ile kitamka tamke tu matusi na kukera watu. Ninatubu kwa ajili ya kinywa, natubu kwa ajili ya huu ulimi, natubu kwa ajili ya hii sauti yake. Yesu, natuma damu yako takatifu yenye nguvu ikabadilisha maneno kwenye hicho kinywa cha huyu kijana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa Bwana, unasikia maombi haya. Ninakushukuru Mungu wa rehema kwa ajili ya vijana wote Mungu katika ardhi ya Tanzania yetu, katika taifa yetu Bwana, na nje Yesu Kristo ya Tanzania. Sema na huyu kijana, ukaseme naye Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Umesikia Mungu maombi haya. Ninaamini Mungu wa rehema unafanya sasa tuombavyo. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Asanteni kwa kuwa nasi katika kipindi cha vijana kwenye channel yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Tumekuwa na kipindi kizuri. Tunaamini kabisa kijana umeokota cha kwako. Tunachojua neno la Mungu halijawahi kudondoka bure. Likidondoka huwa linatimiza makusudi ya kile ambacho limekuja kufanya. Ninaamini kabisa kijana umetoka na cha kwako. Mungu akusaidie uweze kufanyia kazi. Nikuombe ndugu yangu, mpendwa wangu, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya. Amen.